Nao sifanyi hivyo, na maana narombana, Mwenyezi Mungu atanihukumu vibaya, siwezi kukubali sababu sikujua atakufa nani kesho. Yes.
Kuna namna yote ambayo Next Level Music itaifaidisha WCB Wasafi kutokana na mapato ama vitu ambavyo vitaenda kuhappen huko ndani?
Siwezi kuelezea mambo ya ndani, mambo mengine ya ndani, lakini ni msifu, ni mshukuru, nimpongeze sana Ray kwa sababu na awe mfano kwa watu wengine. Unajua wasanii wengi wao wanadhani akili zao ili uonekane mkubwa watukane au wadharau watu ambao pengine walikuwa wanafanya shughuli. Ukimtazama mimi utaweza kujifunza kitu. Mimi nimeanza nafanya kazi, kaanza kufanya kazi na Bostale, tukafika time tukasema tuongeze mtu mwingine, tukamwongeza Mkubwa Fella, tukasema tumuongeze Mendez. Kafika time nao wote walikuwa na record label zao. Kafika time nikawa na wazo wa lebo, nikamwambia management yangu nataka tufungue lebo. Ndio nikafungua Wasafi. Kwa hiyo unaona ukuaji wa Wasafi na mafanikio yake kwa sababu ina baraka ndani yake. Ndio kitu alichokifanya Ray. Unajikuta unaweza kana hata ukaanzisha kitu kisikue, ukawa unaanzisha vitu kila siku vinakufa, unasema tena unaanzisha hichi vinakufa. Unachukua watoto wa watu mtaani maskini Mungu ambao wana talent, unashindwa kuwakuza kwa wakubwa. Sio kama watoto hawajui kuimba, wanajua kuimba, lakini pengine Mwenyezi Mungu tu anaona kama wewe hujafanya kwa nia njema. Unajikuta watoto wengine wanatoa, unaweza kutambulisha msanii na mtu mwingine anatambulisha msanii, ule mtu mwingine msanii wake anakuwa mkubwa kukushinda mpaka wewe mwenyewe utambulisha msanii. Kwa sababu vitu vya baraka vya Mwenyezi Mungu. Sio vitu vina baraka ndani yake, na sisi ni binadamu na sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atupa hizi nafasi ili tushikamane wenyewe kwa wenyewe. Sio wewe leo, nakupa mfano leo RAYVANNY angeweza kusema riziki yake ifanyie mambo yake mengine. Ni kijana na mipango mingi na mambo mengi, lakini kasema hii Next Level anayoianzisha itawashika vijana wengi, kwa sababu yeye alikuwa anajua tangia mwanzo hasa alizozipitia. Hivi leo kweli akamshike mkono mtu, ukiniangalia mimi utembeaji wangu nikitembea, yani gari langu linavyokimbizwa na vijana ambao wanataka ni wasapoti. Sasa una imagine kijana kama yule ukamshike mkono, ukapoteze muda wako, ukahangaike, usile, usilale, ukatoa kidogo chako, afu kesho akaja akakutukana. Hebu imagine mtu, yani Mwenyezi Mungu sio mjinga. Kwa vitu kama hivyo mimi nampongeza sana Ray na nimesema pale nitaongea vitu vingi, lakini vitu vingine kwa sababu mpo wote nitazungumza. Niwashukuru sana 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 Tip Top. Niwashukuru Tip Top kwa sababu Ray mimi nilimuomba Tip Top. Nilimuomba ni kwamba nipende basi mimi nitakuanzisha lebo. Akasema yupo, mnajua mna mipango naye baadaye, lakini namuomba mimi nifanye shughuli nianze naye. Kwa maana Tip Top, kumbuka mimi nilikuwa sipo katika kampuni ya Tip Top, lakini bosi wangu tayari yupo, Badi yupo na watu wengine. Lakini wao kwa kuthamini na kwa tulivyoishi vizuri walikubali. Lakini kule kukubali kwao kule ndipo leo kumeza huku, ina maana wao wamesababisha vijana wengi wakasaidiwe. Kwa mimi nawashukuru sana na tazama leo tangia wale watu ukianza Tip Top, Madi, au ukiingia unaona utakuta picha ya Madi, utakuta picha ya Chakali, utakuta picha ya DJ Feti. Ni watu ambao kwa namna moja nyingine hawa ni safari yake. Sasa mimi kwa kuwasihi vijana wenzangu tukumbuke sana sehemu ambazo tumetoka, tukumbuke watu ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa. Sasa mimi leo hapa nijifanye kama Instagram yangu na followers nyingi sana, eti chombo cha habari nini? Siwezi kuwa hivyo, kwa sababu mimi nisingekuwa bila chombo cha habari. Na ndio maana nilipata nafasi nikasema bora nifungue chombo cha habari, tuwaajiri na tuwape nafasi wanahabari wengi zaidi ili wazidi kuwasupport na watu wengine zaidi.
Okay.
Naomba nisiwachoshe.
Okay, unawezaje Next Level pamoja na WCB mnafanyaje naye kazi? Kwa sababu Bongo kumekuwa na ile mtazamo kwamba huyu ilibidi atoke alafu ndo aanzishe record label yake, lakini yuko ndani ya WCB na ana Next Level. Mnafanyaje kazi?
Unajua industry ya Tanzania ina nafasi kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sio wengi wana exposure. Nitakupa mfano. Unajua kuna Cash Money. Cash Money, Lil Wayne kwa Cash Money akafungua Young Money. Young Money wasanii wake wakina Nicki Minaj, wakina Drake. Drake ana OVO. Kama unajua OVO ile. Drake ya kwake. Lakini Drake bado anafanya kazi na Young Money unajua. Na bado pia yupo paka Cash Money.
Sio na maana watu wanafikira potofu za kuamini kwamba ili wewe tu ukue mpaka umdharau umtukanishe mtu ambaye kwa namna nyingine na mchango kwako. Sasa huu unakuwa mfano bora, na mimi imani yangu na Mwenyezi Mungu naamini, na sio tu mimi, hata watu wote ambao sio naamini, mpaka mashabiki tunaamini kabisa hii lebo itafanikiwa sana, itafanikiwa sana kwa sababu nia yake ni njema na yani mimi naamini itafanikiwa sana.
Haya, waandishi, swali moja la mwisho.
Okay, swala la mwisho la kumalizia. Movement za RAYVANNY zimekuwa kimya sana na lakini mwisho wa siku tumeona kitu kikubwa ambacho leo amekifanya. So far, kuna kitu kingine ambacho kinafanyika kwa msanii wa WCB ambacho ni kikubwa labda tukitarajie?
Vitu jamani viko vingi sana. Sisi wenyewe kwa sometime tunaoneshana vitu vyetu tunachanganyikiwa, tunashangaa hii.
Kweli.
Ja, tuko tunaonyesha kitu cha lava lava mimi na huyu. Maana tumestajabu kwamba nikionyesha kitu kimoja cha lava lava utashangaa. Tubaki tunashangaa hii kumbe kwa cha lava lava. Kuna vitu vingi na mimi vitu vyote mafanikio yote yanakuja kwa sababu ya ushikamano wetu. Na tuomba Mwenyezi Mungu azidi kusaidia. Lengo letu
Hiyo ni aje leo?
Bana, kwaje?
Bana,
Fresh fresh.
hongera sana mzee wangu kwa jambo la leo, lakini pia kwa kupoa.
Yeah, asante sana.
Tupe tag ambaye amesimamia muonekano wa leo pia.
Of course, Papa. I just want to say thanks for him. Yes, the outfit is dope.
Okay? Tumegea kwa udogo tu kwamba ilikuwa ndoto yako ya miaka mingapi na leo inaenda kutimia na kuitambulisha rasmi kwa Tanzania.
Ai, ni muda mrefu nilikuwa nafikiria siku ije itimie, na mimi niweze kuwasaidia wengine hata kwa kidogo ambacho nakipata, kwa sababu naona vipaji vingi mtaani ambavyo au sio, natamani at least niwe part ya mafanikio yao, na ndio maana mimi since kitambo naweza nikawa studio nikamwandikia mtu wimbo, sasa simjui, simfahamu. So kwa hapa nilipofika, nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kuweza kuangalia na wengine pia ambao wako mtaani na wanapambana, tuweze kushikana mkono pamoja kama ambavyo sisi tumesaidiwa.
Okay, share na sisi labda kwa mtu ambaye anaweza kaona Next Level kwa mara ya kwanza.
Baba mnaingia kwenye kamera basi wewe wanangu, mnaingia kwenye kamera.
Ni kwa muda gani ambapo umetengeneza empire Next Level?
Haikuwa ndoto ya muda mrefu, lakini nilikuwa nafikiria nisifanye kwa kukurupuka, nisifanye tu kwa kuigiza au niifanye kwa sababu mtu mwingine kafanya, lakini nilikuwa nafikiria kufanya kitu ambacho naona kwamba nitakuwa niko nimejipanga vizuri, labda niifanye katika ubora.
Wewe nini? Chukulie baridi mwanangu.
RAYVANNY, hivi unahisi kwa ujio wa Next Level Music kwamba utazidi kubadilisha game ya Bongo Flava?
Nafikiri ni kitu kizuri kuona labels tofauti tofauti. Hiyo inaonyesha kwamba muziki wetu unakuwa, kwa sababu mimi nimetembea nchi nyingi, nimekutana na watu wengi tofauti, kwa nimejifunza vitu vingi kuona kwamba okay, kumbe hivi vitu vinaweza kufanyika hivi na vikaenda in a right way. Kwa nikaona okay, ni kitu kizuri na mimi kukifanya. Nafikiri kwa hiki you can tell, unaweza kuona kwamba sanaa yetu inakuwa na inaweza kwenda mbali zaidi.
Vipi kuhusiana na wasanii? Tunafahamu lebo inapokuwa inaanzisha tayari kulikuwa na mpango ama tambulisho yoyote leo tuweze kufahamu pia.
Leo tunaonyesha sehemu ambayo tutakuwa tunafanya kazi zetu. Though hatujaanza rasmi kwa sababu kuna vitu you have to get done with, lakini yes, wasanii wapo. Ikifika time sasa wasanii tutaweza kuwa announce, lakini for now muone sehemu yetu ambayo tunafanyia kazi ndo hapa, na waandishi wa habari of course ni ndugu zetu, kwa sababu wanachukua habari zetu na kuziweka kwa watu. Zingine ni mafundisho, unanielewa sijui. Kwa nyinyi kuja hapa kupaona ni nyumbani kwenu, kwamba kesho na kesho kutwa nikisema nina jambo langu, tuna jambo letu, inakuwa sasa tena kwanza kuelekezana tena, kata huku rudi kule, na so hapa ni nyumbani. You can see the view like okay, hapa ndo sisi tunafanya kazi. So leo is just the grand opening for Next Level Music.
Hapo hapo tuweze kujua kidogo. Wabongo lazima watauliza na bado wanauliza pia, kwa sababu mjengo si haba. Tumeingia ndani pia kwa sisi waandishi mapema mapema kidogo, tumeona ule ubora ambao umefanyika ndani. Tumegea tu kwa ufupi kidogo, investment imekosa kama how much?
Sidhani kama itakuwa busara kusema, lakini kila kitu ni kupanga, ni mipango, kumwomba Mungu na kuamini kwenye ndoto zako. Yes, kwa sababu hata mimi nani, my team, watu wangu walikuwa wana complain sana, Ray, why tusitafute hata sehemu na nini, hata vyumba vitatu tukafanya na nini, kwa sababu najua ndo mwanzo, na nikasema no, unapofanya umefanya.
Na unaweza kwa kitu kile ukakifanya ukazoelea kufanya hivyo hivyo. So you have to uwe na ndoto kwamba okay, nataka nifanye kitu hiki kwenye ubora huu na naamini Mungu ndakitimiza. So kinapotimia ni furaha yangu mimi, lakini ni furaha kwa wengine ambao wanaona hustle toka umeanza mpaka ulipofika. Yes.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba uko chini ya WCB. Ufanyaji wa kazi wa WCB na Next Level utakuwaje?
It's a family thing. It's a family thing. Kwa sababu ni kama Young Money na Cash Money, you know? We family. So ni kitu kizuri mkifanya kazi kwa cooperation. Kwa sababu hapa ikiwepo gari akisema uibebe peke yako wewe huwezi, lakini sisi hapa wote tukiashusha kamera chini kama tuibebe tunaibeba. So you can tell nguvu ya watu wengi. Hakunaga ushujaa kwamba kitu umekifanya mwenyewe eti ndio ujisifie jeshi la mtu mmoja, mimi ndo kamanda au mimi ndo nimefanya mwenyewe au mimi ndo kila kitu. No, it's all about cooperation. Na ndio maana unaona kila mtu anaweza akatoka sehemu akaenda sehemu nyingine, lakini akaunda timu ambayo anafanya nao kazi. So kila kitu kinataka teamwork, kinataka mushirikiano. Kwa Wasafi ni watu ambao wanafanya kazi kiprofessional, wana strategies nzuri, wanaweza kutangaza mbali. So mimi nikiwa na Next Level Music ambayo ni ya kwangu, naweza nikachukua strategies hizi, naweza nikachukua point hizi, naweza nikachukua ujuzi huu, naweza nikachukua ujuzi huu. That's business.
Okay, so watu wanaamini kwamba Rayvanny amekuwa sana na kawa mkubwa sana. Wengine wanawaza kwamba huenda kama Rayvanny labda kwa nini bado anaiamini WCB Wasafi kuanzisha level akiwa ndani ya WCB Wasafi, ambapo wengi wanaamini kwamba labda kwa ukuaji wa Rayvanny na kufikia hatua ya kumiliki kitu kama hiki angeweza kujitoa na kuendelea na maisha yake.
As I told you, kuwa independent artist haimaanishi unafanya mwenyewe, kuna watu wengine. Kwa mimi nikisema nimetoka Wasafi haimaanishi eti naenda kukaa polini, no. Nitaenda kukutana na watu wengine ambao pengine wanaweza wakawa na function ya Wasafi ile ile. Na wengi wanafanya hivyo. Yaani mtu anaweza katoka kwako akaenda kwa mtu mwingine akawa na watu wengine, kwa sababu kazi inataka watu. So it's ni wewe sasa unachagua watu gani. Mtu mwingine anaweza akakwambia, "Ray, acha kukaa mgongoni kwa mtu." It's not about kukaa mgongoni. You know, music is business. You got my point? Unapona sehemu na benefit, unakaa. Ukiona benefit, unaondoka. So unavyoniona nipo na benefit. Unaelewa sijui? Kwa sababu hata nikisema nitoke Wasafi, nitakutana na watu wengine. Pengine wakawa ni wanazingua kuliko ambavyo nilikuwa nawaza kama naenda kwenye right way. Lakini apart from that, kuwa independent haimaanishi ndo msanii mkubwa au haimaanishi ndo umekuwa, lakini kufanya kazi perfect as a team au sio bana. Kwa mfano wewe hapo unaweza kuwa unafanya kazi kwenye media, haimaanishi wewe huwezi kusimama mwenyewe ukanunua laptop yako ukatafuta sehemu yako ukafanya vitu vyako, lakini kufanya kazi kwa ushirikiano ni mafanikio. Wewe leo sasa unanishoot hapa, kuna mwingine kashika kamera, kuna mwingine ana edit, kuna mwingine ana upload. So that's music bro, that's business. Yes.
Sawa sawa. Umewahi kupitia changamoto ambayo ikakufanya labda siku za nyuma utamani hata kuacha muziki?
Yes, lakini if nikianza kuongelea hizo tuta take time sana, lakini changamoto zipo, tunakabiliana nazo na tunaendelea na maisha mengine.
Sawa. Pole kwa changamoto imekupata siku mbili tatu hizi hapa katikati, pia ukawa talk of the town, kila mtu akiongea huyu negative, huyu positive na kila kitu pia. Ulikuwa katika situation gani kwa ufupi?
Kiukweli ni kwamba nitakuwa mwongo nikisema nitaanza kuongea au kuelezea, kwa sababu kuna vitu bado havijakaa sawa kifamilia, kiserikali pia, lakini ni maisha na vitu vingine vinaendelea, so nitakuwa sio mwongeaji sana. Kama mtanipa ruhusa, I can go, but I won't be comfortable to talk about it.
Ningependa tukuuliza kwa ufupi kidogo, yani kulikuwa na ulazima labda wa kuomba msamaha katika mitandao na tofauti labda na kupiga simu kuyamaliza kule na vitu kama hivyo. Kulikuwa na hivyo ambavyo mipango kwamba ufanye hivyo ili watu waweze kuona kama kulikuwa kuna response mwanzoni.
Kama nilivyokuambia, itakuwa ngumu mimi kuongea kwa sababu unaweza kuongea ukahisi uko sawa,